Watumishi wa umma wametakiwa kuzingatia miongozo ya utoaji wa huduma kwa umma pamoja na kutunza siri za taasisi zao. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya watumishi wapya serikalini ambayo yamefanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA, mkuu wa idara ya mafunzo mafupi Abdallah Juma Ramadhan amesema watumishi wa umma lazima wazingatie miongozo ya utoaji wa huduma za umma pamoja na kutunza siri za ofisi zao.
Tukazingatie kwa umakini kabisa miongozo ya utoaji huduma, kwa sababu katika mageuzi ya utumishi wa umma tumeambiwa sasa tujielekeze kwa mpewa huduma. Mteja ni wa kuthaminiwa sana. Kwa hiyo tukiitizama kwa tafsiri pana maana ya uteja au mteja, basi inaanza kwa wale wa ndani, wafanyakazi wenzio, wale ni wateja wa ndani, lakini na wale wanaokuja kuchukua huduma, wale ni wateja wa nje. Kwa hiyo tuanze ndani kwanza, pasije pakatokea baada ya kutoka kwenye mafunzo haya wewe ukawa ni sababu ya tatizo katika taasisi yako. Twende tukatunze siri za taasisi zetu, hilo ndo kubwa. Na ukitafsiri katika utumishi wa umma, nini siri? Ni taarifa yoyote ambayo hapaswi kuambiwa mwingine, hiyo siri. Na kama natakiwa ataambiwa, lakini wewe usiseme. Hili ni jambo kubwa na mtihani mkubwa kwetu sisi. Twende tukatunze siri za taasisi zetu. Taarifa katika taasisi yoyote ndiyo jambo linalotafutwa. Ikijulikana taarifa, manake taasisi hiyo sasa itakuwa si taasisi tena. Twende tukasimamie hili.
Nao wafanyakazi waliopatiwa mafunzo wametoa shukrani kwa watoaji wa mafunzo hayo. Wamesema mafunzo hayo yatawasaidia katika utendaji wa kazi katika mazingira ya kazini na hata mazingira ya nje ya kazi.
Mafunzo tuliyoyapata naweza nikasema sio tu kwa ajili ya makazini kwetu, ila ni mafunzo kwa ajili ya maisha yetu. Endapo tutaiapply elimu ambayo tumeipata hapa tulipokuja IPA, na uhakika na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa ajili ya kuishi vizuri na watu wengine, kufanya kazi vizuri na kuweza kuleta maendeleo katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa ajili ya kuendeleza ile neno mbiu lilokuwepo la kuwa uchumi wa bluu ndo unaohitajika sasa hivi.
Tujitahidini kuwa na nidhamu sehemu yoyote tunayokwenda. Sasa tujitahidini kwenye huu utendaji wa kazi tuwe na nidhamu. Kutafuta kazi kugumu, lakini ukishapata basi jitahidi usifanye ule kama ulivyo, mimi ndo nishapata sasa hivi. Kuna wengi wanazitafuta na hawajazipata.
Kwa ujumla, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wakufunzi kwa kuwa pamoja nasi, kutustahamilia na kutupa maneno mazuri na mafunzo mazuri jinsi ya kuishi kazini, lakini pia jinsi ya kuishi na wateja na watu wa kuwahudumia kazini, kwa sababu tunapokuwepo kazini tunakuwa na watu wa aina tofauti.
Mafunzo hayo ya watumishi wapya ni ya kisheria, hutolewa kwa siku 3 kwa watumishi wapya wa serikalini na Chuo cha Utumishi wa Umma IPA katika kipindi cha uangalizi wa kuweza kuthibitishwa kuwa mtumishi rasmi wa serikali, ambayo huwa na lengo la kuleta mabadiliko ya ufanisi katika utendaji wa kazi pamoja na kujua haki na wajibu wao katika kazi. Thoibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.